Mtazamaji, ni matumaini yangu uko mzima kabisa, buheri wa afya. Mara kwa mara kila siku tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana habari mbili tatu zinazotokea maeneo yetu ya mjini ama hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Mtazamaji, tumekuwa katika mwendelezo wa taarifa za mauaji ya mtoto Greyson kutokea mjini Dodoma. Leo ni siku ya mazishi yake. Mtazamaji, taarifa ya mazishi ya kijana huyu tumekuwekea hapa katika mwendelezo wa taarifa zile zile za mauaji ya kijana huyu. Mtazamaji, kijana Greyson ameuawa jijini Dodoma kikatili ama kinyama, lakini bado watu waliomuua ni watu wasiojulikana, japo mpaka sasa jeshi la polisi limeweka wazi kuwa limewashikilia watu wawili ambao inasadikika ama inasemekana wamehusika katika tukio hili, kwa maana tukio la mauaji ya mtoto Greyson. Mtoto Greyson ameuawa siku ya tarehe 25, kwa maana siku ya Christmas, kwa maana sikukuu ya Christmas, ambapo mama yake mzazi alimwacha kwenye mikono ya kijana dereva wa bodaboda. Yeye alitoka, alikwenda matembezini na rafiki yake. Kurudi nyumbani alimkuta kijana amelala ama ameanguka kwa kupigwa na kitu kizito katika sehemu ya mwili na kumsababishia majeraha mtoto huyo, japo mpaka sasa haijajulikana huyo mtoto alipigwa na kitu gani ama kitu kizito, kitu kipi hicho. Lakini taarifa zilizokuwepo ni kwamba alipigwa na kitu kizito ambacho kimepelekea umauti wake. Mtazamaji, watu wengi wameibuka kuzungumzia swala hili la mauaji, lakini wazungumzaji wengi wamekuwa wakikemea mauaji ya namna hii, hawa watu wasiojulikana kiasi cha kwenda kuwaua watoto wadogo ambao pengine tunaweza kusema hawana hatia, hawana visasi, hawana bifu endelevu na watu wengine. Imekuwaje tumefika wakati sasa tunaanza kuwaua mpaka hawa watoto ama malaika tumezoea kuwaita hivyo. Mtazamaji, leo mazishi ya kijana huyu yamefanyika mjini Dodoma, na kama unavyoona hapo picha video nimekuwekea, unaona zinavyotembea. Waombolezaji wengi wamezungumza mambo mengi, lakini vilio vilikuwa vikitawala eneo lile kiasi machozi yametawala. Kama mtu mwenye hisia ukifika pale lazima chozi likudondoke. Mama mzazi almaarufu Jojo wa mtoto ameshindwa kuzungumza, ameshindwa kiasi alikuwa anabebwa, anashikiliwa, hawezi kuongea chochote kwa sababu kifo cha ghafla sana. Miongoni mwa watu waliohudhuria mazishi hayo ni mfanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, Chief Goodlive. Ni miongoni mwa wafanyabiashara ama watu maarufu ambao wamehakikisha wanafika kuwa miongoni mwa waombolezaji. Chief Goodlive, ikumbukwe, alikuwa ni rafiki wa marehemu ambaye alikuwa akijinasibu ama akijulikana kuwa ni baba wa marehemu, kwa maana alikuwa ni mwanaye wa kumlea, rafiki yake akisema ni mwanaye wa hiari. Mtoto huyo amefariki juzi na mazishi yake yamefanyika leo mjini Dodoma. Kifo kimemkutia Dodoma na mazishi yamefanyika mjini Dodoma. Mtazamaji, hii hali pengine inaweza ikakushangaza kama ilivyowashangaza watu wengine, lakini tuendelee kukumbushana na tuendelee kunasihiana, tuendelee kuhubiri amani, kwa sababu hata leo kwenye maombolezi miongoni mwa watu waliopata nafasi ya kuzungumza ni watumishi ama viongozi wa dini.
Viongozi wa dini wamekuwa ni miongoni mwa waombolezaji waliofika msibani hapa jijini Dodoma. Wamezungumza sana, wamenasihi sana, wamesisitiza sana sana, tuhubiri amani, tuhakikishe wote tunashikamana, nchi nzima kukemea haya mauaji, kwa sababu tunayachekea, mwisho wa siku sasa yameanza kuingia kwenye familia zetu, kwa maana kwa watoto wetu wadogo. Viongozi wa dini wamekuwa ni sehemu ya kukemea suala hili, hasa leo pale jijini Dodoma msibani kwa Greyson. Mtazamaji, tupo mwishoni mwa mwaka, tumesherekea Christmas. Siku chache zijazo ni sikukuu ya mwaka mpya ama sherehe za sikukuu ya mwaka mpya zinafanyika takriban dunia nzima. Tukumbushane kuwasimamia watoto wetu, tuepuke kuwaacha watoto wakatembee peke yao na kuwaacha watoto kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa ni marafiki zetu lakini hatuwajui kiundani, kwa sababu hata tukio hili la mtoto Greyson limetokea kwa kumwamini mtu, dereva tu wa bodaboda, kwamba kana mtoto, mimi natoka na rafiki yangu tunakwenda matembezini. Lakini cha kushangaza, anarudi anakuta mtoto amefariki, ameanguka, amefariki, amepoteza fahamu, uhai umeondoka. Dereva wa bodaboda alioachiwa mtoto hayupo, anatafutwa haonekani, simu zinapigwa hazipokelewi. Kwa hivyo wito wangu ama wito wetu sisi ni kuhakikisha hawa watoto wetu, ukitoka unakwenda sehemu ama unakwenda kusherehekea sikukuu, watoto umewaacha mikono salama, umewaacha kwa mtu ambaye unamwamini 100%. Pengine anaweza akawa sio muuaji, lakini sasa hivi kuna matukio mengi yanatokea duniani. Likatokea tukio mtoto akafanyiwa kitu ambacho pengine ikaja kuleta udhalili kwenye familia. Wewe mzazi, kumbe ulienda matembezi, unakuja kujua baada ya muda mrefu umeshapita, kumbe mtoto ameshaharibiwa, ameshakuwa tena ameshaharibiwa kisaikolojia na mambo mengine kama hayo. Mtazamaji, hiyo ndo taarifa ya mazishi ama taarifa ya kuomboleza kifo cha kijana wetu Greyson ambaye taarifa za msiba wake zimeshika vyombo vya habari, zimeshika vichwa vya habari hapa nchini kwetu Tanzania, lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.